Harakati za Bongo.
Tuko na Joto DSM baada ya kuachia ngoma yake nyingine baada ya Butterfly. Mambo vipi bro? Uko sawa?
Salama, mambo ni safi kabisa.
Mambo yanaendaje? Mbona kimya kilikuwa kirefu kidogo?
Kwa sababu nilikuwa safarini, nilikuwa USA na pia si unajua mtoto wangu alikuwa na mambo ya shule UK. Nilienda pale Liverpool kumwangalia mtoto wangu, kumsimamie kwa mambo ya shule yake, alikuwa amemaliza, so ndo maana nilienda kule na nilikaa kidogo na nikarudi.
Okay.
Yeah, ndo maana nilikuwa kimya.
Sawa. Okay, sawa. Sasa hivi umekuja na ngoma mpya Ambatuma. Ambatuma maana yake ni nini?
Ambatuma ni jina la mtu kwanza, jina la dada moja anaishi kijijini. Ndo ni style ya dance kwamba mtu ametunga nyimbo kwa jina la style ya dance kwa jina lake. Ambatuma Nyonga, si Ambatuma, tunakata Ambatuma, lakini ni dance inaitwa Ambatuma Nyonga. Ni dance ambaye ilikuwa napigwa sana vijijini, watu ambaye ya Bandundu kule ndani kule, wakati tunaenda kuangalia babu yangu, ndo watu walikuwa wanapiga Ambatuma Nyonga, vitu kama hicho.
Okay.
Ndo style ya dance.
Haihusiani fulani na Amber Lutty, maana kama inafanana fanana hivi.
Hiyo mambo hata sijui.
Sio michezo hiyo.
Hiyo sijui. Hata unajua nilisikia sikia vitu fulani, lakini mimi vitu kama hiyo sijui. Sijui kama nisemeje, lakini sipo pale. Mawazo wangu na sipo pale kabisa. Hiyo si haihusiani kabisa.
Haihusiani. Okay. Kwa nini umeamua ku
Lakini wanaijua mambo haya, wapo, wanaijua wapo.
Hii Ambatuma hii ni style ya Kikongo au
Ya kijijini. Kijijini. Ambatuma, Ambatuma nyo.
kijijini? Sasa kijiji gani?
Bandundu iko ndani ya Kongo. Kule ndani utaona watu wafupi kule. Kule ndo kwa kina mbilikimu. Kule kwa ndani unaenda kama Equateur kule kwa ndani ndani kule. So ndo pale wanacheza watu wafupi wafupi wanacheza Ambatuma. Alafu wana viuno. Oh my God.
Wananyonga kweli kweli.
Wakiwa ndo tumanyonga. Ambatuma nyonga. Unajua nyonga hiyo ina watu wanasema hapa, lakini kwenye kijiji Bandundu kwa ndani, lugha ambayo mimi hata sijui, wanaitumia pia nyonga hiyo wanaitumia.
Okay.
Mimi ilikuwa kama surprise nilivyokuja hapa nasikia wanaitumia pia nyonga hapa. Nilifurahi sana. Lugha zinaendana, si unajua. Yeah.
Okay. Sawa, kwa nini umeamua kumshirikisha Papi?
Papii Kocha tulimisi kwanza sauti yake kwa kuimba na kurap. So alivyotoka jela, kwanza aliimba nyimbo ambaye ya kumshukuru Mungu, kitu kama hicho. So mimi nilisema wakati niko USA, ilikuwa kwenye mipango yangu nikija Tanzania niende jela kumtafuta, kuwaletea zawadi, kuwapelekea zawadi, kila kitu, kuwaona. So kuwa visit. So nilipokuwa USA nasikia tu wananipigia Papi, wamewaacha uhuru nini nini. Nilisherehekea sana na niliita marafiki, tulisherehekea. Na nilipofika Tanzania nimeangalia kushoto kulia kwa nyimbo ambayo nimekuja nao, nimesema hii nyimbo ya moto. Kwa sababu nasema Koko Ngemba Belmondo, fire is back. Tunarudisha kwanza fire. Nimeangalia kushoto kulia, nimesema Papi njoo, huyu ndo anafaa. Tulimisi sauti yake kwa kuimba na kurap. Kwa Lingala tunasema kwa devole, kwa kurap na kuimba. Ndio maana nikamchukua Papi, nikamuita, akasikiliza idea, akapenda, akasema Joto, tunawasha
Mkawasha.
automatic, moja kwa moja. Papi kavaa na moja kwa moja kaingiza sauti moja kwa moja, amesema hapo basi tumemaliza. Na nimesikia tunakubalia, nimesema hiyo ndo tulimisi sauti ya kurap ile na kuimba.
Okay.
Kweli Papii Kocha amefanya vizuri. Na nimemwambia Papi, wakati unawasha moto kwa kuimba hivi, inabidi pia uwashe moto kwa kucheza. Amesema mwanangu, kwa nini? Nimesema tutacheza.
Na mmecheza kweli kweli.
Tumecheza. Watu ambaye wataangalia video Ambatuma Joto DSM fit Papii Kocha, mtaona jinsi Papii Kocha amecheza na jinsi ameimba, mtasikiliza, amefanya vizuri sana.
Okay.
Ndo msanii ambaye nilivyokuja nimeangalia kwa kuwasha moto, nimeona yeye ndo alifaa, ndo maana nilimkaribisha na amekubali kwa roho moja, kwa upendo, akaja akafanya kazi. So
Video inatoka lini?
Leo leo hapo unavyoongea hapo nadhani tayari mi video tayari imeshatoka.
Umeshoot na director gani?
Nimeshoot na anaitwa Yusuf. Yusuf wanasema tunawapa mwaka huu moja.
Mmoja.
Yusuf anakuja, yuko njiani. Surprise. Anakuja na Red Dragon ambaye ni hapa Tanzania. Sitaki kuongelea sana. Ameleta Red Dragon mara ya kwanza hapa Tanzania, Red Dragon imeingia, Yusuf anayo. So attention kidogo kwake itakuwa vizuri.
Okay.
Nime shoot na Yusuf. Kwa mwisho utaona Mo Masud ndo yule Yusuf.
Okay. Sawa. Umesema kwamba ulikuwa USA ndio maana ukawa kimya na ulikuwa unalea familia kidogo, watoto na nini. Umeoa, una mke?
Ndio, mimi mke wangu ni Marekani. Mama Morgan ni mtu wa USA. Ndo tuna miaka nyingi tangu tumeoana naye, tuna watoto wawili. So mimi ni baba tayari, na mke na watoto tayari. Yeah.
Sawa. Ungekuwa kama hujaoa hapa Tanzania, ni mwanamke gani ambaye angefaa kabisa kuoa wewe?
Hapa Tanzania kuna mrembo mmoja ambaye kati ya warembo wote naona yeye ndo number one kwa warembo wote ambaye wako labda kwenye kama usanaa, kama sanaa hivi, ningemuoa Hamisa Mobetto kwa gharama yote.
Hamisa Mobetto.
Kwa gharama yote kabisa. Wangesema hata milioni sijui 300 ningemuoa.
Unatoa kabisa.
Ningetoa kumuoa kwa sababu kwanza mzuri sana, ana sura nzuri, mwili nzuri, nadhani pia tabia pia inaweza kuwa vizuri pia.
Okay. Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Hamisa Mobetto?
Ajisha aliumbwa alivyo kabisa, ukimwangalia hivi unajua, sijasema vibaya mimi siku ya kwanza nilivyomuona tu hivi kwenye picha nilivyomuona kweli, sitaki kusema sana, lakini ningekuwa kama sijaoa mimi ningemfuata Hamisa Mobetto. Hiyo ni kwa ukweli, ningemuoa Hamisa Mobetto.
Diamond alikuwa ameweka pale kambi, ungeweza kuwekana naye msuli kidogo?
Mimi sijui hiyo, I say hiyo, unajua sometimes inabidi tuwe na limit fulani hivi ya maneno, so hiyo mimi sijui, lakini mimi namuona tu mrembo, nadhani sidhani kama ameolewa, sidhani kama ameolewa, lakini ingekuwa kama sijaoa mimi Joto DSM ningetoka USA ningekuja kumuoa Hamisa Mobetto.
Haujui. Okay. Ushakukutana naye?
Sijawahi kutana naye, namuona kwenye mitandao ya jamii, namuona kwenye kuna nyimbo pia alifanya, aliimba, so sijakutana naye, lakini namuona kwenye mitandao, yuko mzuri sana, yuko mzuri.
Okay. Okay. Na ukipata nafasi ya kukutana naye japokuwa umeoa, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Hiyo nadhani tutaongea kwa secret, sitaki kusema hivyo kwa sababu unajua macho zingine zinaangalia na masikio zingine zinasikia, so unajua so hiyo mambo nadhani tutaizungumzia in secret, itakuwa vizuri.
Okay. Na kwa mfano japokuwa umeoa, ukipata nafasi ya kukutana naye unaweza ukacheat kweli kidogo kwa mkeo?
Yeah. Oh yeah, unasema?
Unaweza ukacheat kwa mkeo ukikutana naye Hamisa Mobetto?
Wakati nimeoa, jinsi wakati nimeoa hivi.
Sasa hivi
Hiyo sidhani, lakini tayari mimi nimeshaongea maoni yangu, lakini unajua ukishaoa inabidi uwe na heshima, lakini si unajua kuna vitu vingine pia inatokeaka hujui, unajua, so hiyo vitu vingine vinatokeaka, unajua ikitokea inatokea, si life, unajua life ndo hivyo, lakini sio kama umecheat, ni kawaida ya life. Sio kama mimi Joto ndo nimefanya, watu wote hata huyu hata yule ameshafanya hivyo. Sasa kwa nini mimi sisifanye? Si nikikutana basi inaenda hivyo hivyo, si life. Tukikutana inaenda hivyo hivyo. Ni kawaida ya life.
Okay.
Mbona wengine wanaifanya?
Mimi naamini sasa hivi hapa Hamisa anaangalia hichi kitu. Hebu sema maneno ambayo unaweza kumwambia sasa hivi kama message kwake.
Hamisa Mobetto, wewe ni mwanamke mzuri sana kati ya wasanii ambaye wako kwenye sanaa. Wewe ni mzuri sana. Na Joto DSM pale ulipo anakusalimia. Ningekuwa kama sijaoa ningekuoa wewe. Kwa sababu Oza kitoko, oza bien, oza bien makasi.
Yuko bien. Okay.
Yeah.
Tupe kitu ambacho umekifanya kwenye Ambatuma kidogo.
Acha nicheze muziki tamu mama, usinizuie, mchezaji angalie. Acha nicheze ambatuma muziki tamu, ambatuma nyonga, ambatuma, amba, ambatuma, ambatuma, ambatuma nyonga, katika katika, ambatuma chezaji angalie, katika wo mchezaji angalie. Hiyo ndo kitu ambaye nimefanya kwenye Ambatuma pamoja na Papii Kocha. Oh, katika katika chezaji angalie. Nadhani watu wakiingia kwenye YouTube unapiga Joto DSM feat Papii Kocha, utaona Ambatuma tayari iko kwenye channel yangu ya YouTube. Watanzania wote, hiyo ndo nyimbo ya dance imefungua mwaka. Joto DSM amewapa zawadi, amewaitia Papii Kocha mujela jela original ndo yule. Waliowaita wajela jela heshima, lakini kuna wajela jela ya ukweli ambayo wamekula vungure mpaka wametoka. Papii Kocha ni mjela jela original, nimemuita, amekuja, amefanya kazi, kazi imetoka, watu wote mu discover Papii Kocha anacheza. Nadhani watu wengi bado hawajamdiscover Papii Kocha kwa kucheza hawajamdiscover, lakini kwa Ambatuma Papii Kocha amekatika. Jinsi nimesema katika katika, na yeye mwenyewe anasema hatari, sio hatari, anasema hatari.
Hatari.
Ingieni pale kwenye Joto DSM mtaona Ambatuma kazi mpya ambaye Papii Kocha nimemshirikia, ni vizuri sana.
Poa poa. Asante sana kwa time.
Asante sana na waombeni wa Tanzania wote support. Support, musupport Joto DSM. Mimi nimewapa zawadi ya Ambatuma na nie pia murudishie support ile, itanifanya vizuri sana, itanipa tena nguvu.
Harakati za Bongo.